Min asbabi almawaddati baina zawjaini, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kupatikaniwa mapenzi ya kweli baina ya wanandoa wawili. Awalan, jambo la kwanza, ataghafulu. Wanandoa watakiwa wawe na kitu ambacho kinaitwa kupuuzia au kwa lugha nyingine kupotezea. Tutafahamishana insha Allahu taala na maanisha nini ninapozungumza neno kupuuzia au kupotezea. Wa maana taghafuli, na maana ya kupotezea au kupuuzia, alla tudaqika fi akhtai man haulaka, usijaribu kuchunguza yale makosa ambayo kwamba yapo kwa yule ambaye ni mke wako. Tuweni makini, ukimchunguza bata anakula nini, anatembea wapi, yule bata utashindwa kumla. Kwa sababu gani? Kuna mitaro na kuna sehemu ambazo anaingia, kuna vinyesi mbalimbali, kuna uchafu mbalimbali. Lau ukimwangalia yule bata bidika, yani kwa ndani zaidi, unaweza kusema mimi sitakiwi kula nyama ya bata. Kwa sababu gani? Bata ni mchafu. Sasa hata yule mke wako ndani ya nyumba hautakiwi kumchunguza katika yale makosa anayoyafanya. Tutaelewana, tuweni makini inshallah. Wala tastaqsi malaka min huquqi, na wala usiitafute ile haki yako ambayo anastahili yeye kukufanyia, utake lazima akufanyie. Tuliwahi hapa kutoa zile haki ambazo kwamba za mume amfanyie mke wake na mke amfanyie mumewe. Sasa katika kufanya ndoa hii idumu, pia usijaribu kuchunguza zile haki zako ambazo mwanamke yule anastahiki kukufanyia ili akufanyie. Ukitaka kila haki mwanamke akufanyie ndani ya nyumba ile, wallahi nyumba yako itawaka moto, ndoa yako itaharibika. Wala tuatiba man qassara fi haqqika, na wala usimlaumu yule ambaye kwamba hatokufanyia ile haki yako ambayo unastahiki wewe kufanyiwa. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, khudhil afwa, Muhammad, kubali msamaha kutokamana na yale makosa ambayo wanayoyafanya viumbe vyangu. Kubali msamaha pindi Muhammad unapokosewa na watu wa umma wako. Waamur bil urf, na uamrishe mambo yaliyokuwa mazuri. Wa a'rid anil jahilin, na ujitenge na kujiepusha na wale watu ambao ni wajinga, wale watu ambao wanaokuja kukufanyia mambo mabaya ya kukuudhi wewe Muhammad, basi usiwarudishie mambo ambayo yatakuwa yanafanana na ujinga wao ambao waliokufanyia Muhammad. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa na Allah jalla fi ula awe ni mwingi wa kukubali msamaha kutokamana na wale ambao wanaomkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Suratul A'raf aya nambari 199. Qala Hisham ibn Urwa an abihi, amesema Hisham mtoto wa Urwa kutoka kwa baba yake, amara Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam, amemwamrisha Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam an ya'khudha al-afwa min akhlaqi nnasi, akubali msamaha kutokamana na tabia za watu, tabia ambazo kwamba sio nzuri.
Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mwanamume pindi mke wake anapomkosea ndani ya nyumba, mke yule akaamua kuomba msamaha kwa mume wake, basi mwanamume anatakiwa akubali yaishe na maisha ya ndoa yaweze kuendelea. Kwa sababu gani? Jambo la kukubali msamaha ni katika sifa za wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye tafsiru Ibn Kathir ukurasa 531 utakwenda kuyapata maneno haya.